Kwa kweli naomba msamaha kwa niaba yangu, nasema pole sana kwa yale ambayo yalifanyika. Pia naomba msamaha kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kijana yangu ambaye alifanya ile kitendo ya kudungana kisu. Kwa kweli mpaka hapo imefika, mimi sikujua kama Baba Steve anaweza niachilia. Yale yalitendeka, kusema ukweli, nilidhani tutashirikiana na mambo ikuwe rahisi, lakini ijakuwa rahisi. Imekuwa ngumu ngumu sana kwangu. Nimejaribu kutetea, kukuja hapa katikati, niko kwa Shanice na niko kwa Steve, lakini naona mambo inanilemea, imenilemea kabisa. Kitu ingine, tangu huyu Shanice adungwe kisu na huyu kijana yangu Steve, sijakuwa na amani kwa sababu I didn't expect inaweza fikia hapo. Nimekuwa nikimshauri ile kidogo atapata ashukuru, lakini amekuwa akinigurumia, hataki kusikia. Anasema we mama hutaki kuniunga mkono, ananigurumia. Nimepambana mimi mahali nimeweza. Kutoka hiyo siku alidungwa, mawazo yalinizidi. Sasa niko tu sasa. Kuna mahali nilienda nikitembea, nikakaa chini, nilichoka tu nikalala. Na vile nililala, kuamuka hata sikukumbuka. Mimi niliamka tu na nikaenda, na ndio nilikumbuka baadaye nimeacha zile vitu nilikuwa nimebeba kwa mkono, na hapo ndio ilikuwa simu. Simu ilipotea, nilirudi nikakuta hakuna hizo vitu. Na huyu Brighton amekuwa akinitafuta tangu hiyo wakati, lakini hanipati. Kwa shauri nilikuwa supposed kuenda kuandika nini ile kuandikisha huko kwa kuandikisha ile inaitwa OB. Alikuwa ananitafuta, amekuwa akinitafuta, but kwa bahati mzuri jana ndiye alinipata. Aling'ang'ana mpaka akajua mahali ninaishi na alinipata nikiwa tu hapo nimelala, lakini tukaongea na akaniambia kwa sababu siku zimeenda sana na sikuwa napatikana, simu iko mteja, tutoke tu hata kama ni usiku. Ilikuwa ni usiku, tuende tuandikishe OB tujue vile kijana atashikwa. Mimi sikukataa, nilienda na nikaweza kuandikisha nini hiyo karatasi. Sasa kijana bado hatujui mahali yako, na ni kitu inaniweka wasiwasi kwa sababu hizi shida zote mnajua tu vizuri zilitokana na Shanice, na siwezi taka kulaumu sana kwa sababu mambo ya kishetani inaweza ingililia mtu yoyote. Na kweli shida ikitokea, wakati mwingine watu wanashirikiana tu, mnajaribu kutatua, si kulaumiana. Hiyo kulaumu inaniumiza sana, inaniumiza hata inanifanya nikate tamaa, kwa sababu Hakuna mtu anajua ni nini itakuja kesho. Mimi nimekuwa nikifanya tu yale ninaona ni mzuri. Niko hapo katikati. Sitaki kutupa mtoto ya wenyewe Shanice, na sitaki pia mtoto wangu pia nimtupe. Najaribu tu kumtafuta nimrudishe karibu, kwa sababu hata kama ni mwizi atakuwa tu mtoto wangu, hata kama atakaa aje. Ile tu kitu ninajua, Steve hajawahi kukua hivyo, hajawahi kukua hivyo. Hajawahi kukua hivyo. Ni hii problem. Kuna hajawahi kukua hivyo. Ni hiyo mambo ya chain. Hiyo chain aliachiwa na Shanice. Ndio nimekuaga nikiimba, naimba, naimba. Wasishikane, wasirudiane, lakini baba yao, baba ya Steve. Ai, ai, Baba Steve. Baba Steve. Baba Steve, sitaki kusema umechangia. Lakini ni vizuri wakati mwingine kukaa chini unafikiria. Hata kama walipendana kama hatuko. Lakini angalia tu maneno ingine. Huyu msichana ndiye alileta shida. Na si vizuri kuwaleta pamoja. Si vizuri kuwaleta pamoja.